Surrounds and shadows fall, when I can't rise, when strength feels small, I
Hey, what's happening YouTube ama ni wapi sasa hapa? Karibuni sana guys, this is Commentator Plus YouTube channel. Hapa ndio whatever sasa mambo ya lifestyle yangu niliwaambia ndakuja nawaletea hapa. Tunapiga story, mnajua pia maisha yangu inakwendaje. Kidogo kidogo tu hapa na pale, but the main channel unajua ni Commentator 254. So on today's video guys, already by now najua mshajua what happened, like niliwafanyia hiyo video ya kwanza nikiwaambia nini iliendelea na tumefika hapa aje, si ndio? So you guys already know vile story inakuendelea. So it's not an easy, nasema aje, it's not an easy time, it's not an easy period. Of course manze haikuangi rahisi kuseparate ni nini na nini na nini, haikuangi easy, but anyway life must move on. So hapa niko outside where we have been living as a, sasa hapa ilikuwa za family, si ndio? Hii ndio nyumba mlikuwa mmeona sana. Unfortunately hata hatukuweza kufanya house tour, lakini vitu zisha happen na tumefika mahali tumefika, so now I have to move out of this house na niende nikatafute mahali ndaishi maisha kama peke yangu, kama kijana unajua kama kijana unacheka nini Otieno? Sasa manze hapa ndo tumefika, it's life. Hizi vitu zo happen. As I'm speaking, si imeshaona kwa kwingine washahama, si ndio? So sia mimi inabidi ni follow suit cause siwezi ishi kwa hii nyumba peke yangu, it's a three bedroom. Like unaona hii ni community tu ya kulea familia, so una understand like hapa kuishi peke yako inaweza kuwa boring vibaya tena sana. So I'm going house hunting leo. Tutoke tuingie hivyo kwa mitaa, tunakuja hivyo watu wa Thika Road, mkiniona mna wave, mnasema hi Kome, mambo iko best kabisa. So nataka niende tu, I guess tunatafuta one bedroom. One bedroom is okay cause I want a place pia when my son comes nitakuwa na pia tunaweza kaa vizuri na yeye, tunakaa poa because I want to be in the life of my son hata kama tumeseparate, cause hii life na believe vitu zinaweza enda mrama as for you as a couple, but I don't believe my son has to suffer. Like sidhani anafaa kuwe ametengwa nini na nini, so as long as I'm allowed, nimepata hiyo freedom, I'll be taking care of Santi. Na pia kwa hii channel pia mtakuwa mnamuonaona once in a while tukipata ile visitation hapa na pale. Nataka hadi ile time atagrow nikimpeleka shule pia tunawaonesha na mambo inakuwa ni best hivyo. So join me guys today as we go house hunting. Tukiona nyumba pia na zikufurahisha wewe, alafu sisi zikose kutufurahisha, mtatuma kadhaa hapo niwafanyie nini, niwape kama connection. Najua my agent wa TikTok vile siku hizi anapiganga shughuli ta ta ta. Sasa mimi ndakuwa plug wenu, si ndio? So manze, wacha tujipe psyche. Najua si rahisi saa hii, wacha tujipe nguvu, tuingie pale, tutafute nyumba. Manze, sasa hata sijui watu wakiniona watakuwa wanashangaa, Kome kwani rada? Naambia naeka BNB. Manze tu nini, unajua sasa mambo yetu ya mtandao is not easy, but the reason why is we show you this guys because this is what lifestyle content is all about. It's all about if you like, kama mi mwenyewe nimekubali kufanya maisha yangu hivyo then nitaifanya, una understand. Kama kuna vitu pia sitaki nyinyi muone pia nitajiwekea, lakini kama kuna vitu kama hizi ni essential. Manze maisha iko hivyo. Najua kuna wale si wase wana judge, kuna wengine wanaongea vile wanaongea, but it's allowed. It's tuliopatia opportunity because you are invested in our life, so that's very much okay. So tunasonga hivyo design naenda, but tuweke positivity huku. Emoji za huku ni za green, si ndio? Kome unajua kome ya green, niekeni hapo green tuwake moto vile inafaa na tusonge tena zaidi, si ndio? Haya, let's go on to house hunting. Tunaomba leo manze tupate keja itufurahishe cause matarehe pia zimeenda, na huku mnasha lazima utoke ama ulipe rent ya next month. Unaona hii nyumba vile ni kubwa wewe, hebu tuzidi hiyo maeria sasa. Asa.
Guys, tumefika. We want to check, there's a very new house here. Si ndio? We are seeing this new house. So tunataka kuingia tuone kama kuna kitu itatufurahisha, but sasa hatuko sure kama imeingia cause you can see the rocks here outside. Wameweka hizi mawe za kuzuia wasee waingie. So I don't know. Sidhani hapa kuna mtu. Kuna wasee pia wanatafuta hapa nyumba kama sisi. Huku hakuna mtu, si ndio? Hii hata nikaa hajafungua bado. Sinaona hata wameweka mawe za kuzuia gari iingie. Ah, mnatafuta nyumba?
Eh.
Asante, kaa mimi.
Una house hunt?
Mnatafuta? Hata mimi natafuta.
Utapata.
One bedroom.
Ushaangalia nyumba mingi huko?
Ah, sasa hata ndio tumefika saa hii, so hii ndio ya kwanza. Tumeona tu vile inakaa mpya mpya, tukadhani watu wanaingia. Hey, hakuna kitu huko.
Hakuna watu.
Inakaa tu like, alafu unajua ukiona hata hajaweka ile kitu ya pale inakuanga vacant nini.
Alafu amefunga kwa gate.
Eh, amefunga, so hii hakuna. Acha tukatafute kwingine. Rigo, twende wapi sasa? Tupande pande hivyo juu, si ndio? Tupande pande hivyo juu. Haya. We'll have to panda like that upside down. Ile JJ Springs kuna mtu alikuwa anakaa hapo najua. Twende Rigo.
Hii hicho.
Ah, zitapata watu. Hii ni one. Hey. Kuna taa ya content creator hii. Unajua msee anafanya YouTube anataka lighting mzuri kaa mimi. Hii ni balcony. Iko na view poa. Hakuna mbu, si ndio? Nje hizi mamiti. Inakaa poa. Hadi washing, hii ni washing area. Oh, acha nisichafue. Lakini kuna maji, si ndio? Sitaki kufungua hiyo tap ichafue.
Kuna maji.
Ah, iko. Hii sasa ni hii inalipishwaje?
Niambie pesa.
25. Eh, cheki kitchen Rigo. Hakuna bulb. Eh, kitchen ni safi. Kuna iko na working area. Eh, ni supu. Eh, ni mzuri. Eh, ni mzuri. Takumarketia watu wetu wakuje huku, si ndio? Eh, iko poa. Ai, ai. Hii 25, si ndio? Umesema 25 na kuingia unalipa like ile sulazi rent, unalipa rent na deposit 50.
Ingia. Nalipa. Eh? 50. Eh.
Hakuna ingine ya maji ama?
Ya maji utaambiwa.
Oh, sawa. Bedroom.
Nitakupea namba ya huyo msichana kuongea na yeye. Pia anakuanga hapo.
Cheki bro, cheki bafu. It's crazy. It's crazy, guys. This is one bedroom. Sijui mnaona aje, tuhamie huku tuanze maisha huku. Hii ni modern fiti. Na feel ni modern na iko na lights modern nini na nini. Basi sijui kama ama for that money you can get. But hii ndo bedroom. Kuna kioo. Si ndogo. Juu kitanda ya 5 by 6 ni 1 2 3 4 5. Si ndio? Haitatoshea. Oh, huku kuna mtu anakaa. Kuna security nimeona mfuko hapo.
Hiyo ni chungu.
Soja. Ah, sawa. Ah, ni one bedroom zote zinakaa hivi ama kuna ingine different? Ya pesa ngapi?
25.
Ah, sawa. Tunaweza tu iona.
Eh?
Tunaweza ona. Ni hapa.
Hiyo ni tu.
Hii ni ya?
Hiyo ni tu.
Oh, hii ni two bed. Tunataka two bedroom kweli Rigo? Hapana. Acha.
One ni bedroom.
Siko.
Hakuna one ya cheaper, ni 25 pekee.
Zote zinatoshana hivi.
Zote ni 25. Hakuna ya cheap.
Hii ya 20, kuna ya 20 lakini ya 20 sijui kama iko na nini.
Ya 20.
Imebaki.
Zote zimeenda.
Hii iko hapa.
Hii imefungwa ama?
Gani hii imefungwa?
Ah, haijafungwa.
Haijafungwa.
But nikaa imelipwa.
Haijafungwa lakini
Aka kashimo. Aka kashimo ndio. Lakini kitchen iko sawa for, unajua hadi hapa ni working area. Hapo unaweza weka fridge. Hapana, fridge itatosha, inaweza haiwezi. Haijamaliziwa bado hapa. Niko na balcony hadi msee. Na parking pale sasa, hii ni park, itakuwa parking na huyu msee akiamua kujenga sasa.
hii ni paki.
Huyo mwenye hiyo ploti akiamua kujenga.
Hii si yake.
Lakini ikijengwa tu watu watajua mahali watapark. Lakini manze hizi kitchen zinakaa poa.
Unaweza kuwa anataka kununua huwezi tu.
Oh, huyu mwenye hapa pia.
Huwezi.
Kweli. Sasa ikiingia ingia atanunua. Bedroom rigo. Iko na storage. Bedroom ndio hii. Ah, yeah. Ah, iko sawa. Hizi kwanza zimedividiwa vizuri, unapanga nguo hapa, nguo hapo, nguo hapo. Alafu hapa ni kwa mashati, ma jacket. Naweka zinaitwa aje? Hangers. Kwa sawa sana. 20,000. Lakini ni ndogo bedroom. Tatoshea kitanda.
Hii
Ama itabidi uweke hivi, si ndio?
kitanda yako ni 5
5 6 5 by 6.
5 by 6.
Itaingia aje? Nje hapo haiwezi toshea kichwa, si ndio?
Tuweke.
Labda uweke hivi itatoshea, lakini sasa hapa kufunguka. Hii inataka 4 by 6 basi. 4 itatoshea hapo.
Kwa inatosha.
Wa, lakini kila kitu ni yaani maisha ni ngumu. Choo iko sawa, bafu iko sawa. Hiyo shower unaweza change tu uweke yako. Utu tushower mimi natoka paka. Utu tushower utu.
Kwa nini?
Usi bana tuna nini nyingi.
Kuna kidogo.
Unaona tu choma tu pitisha, tunaweza pitisha stima. So unajua stima ikipiga kwa maji, yes, unakauka hapa bwana.
Unatetemeka kwa moto.
Au kuja unabisha kwako ufungue.
Nyoka anakuja huko.
Ai bwana, hizo shower mimi hata kama hapana. Unajua watu wa nyumba huweka hizo ndio cheap na affordable. Hey, lakini kuko sawa. Watu ni kama watu guys wana move in kwa hizi nyumba hii mwezi ya September. Ah, na watu washaingia. Haya, hii ni 25. Hii iko na imejengwa different. Hata watu wanafanya house hunting na wafungi hizi vitu kwa miti. Lakini hapa inataka ukuwe mrefu ndio utoe unga ya chapo pale. Unakuja unajump hivi bwana, before ufikie unga itakuwa noma. Lakini kichwa ama utafute kiti.
Ama tafuta kitu kanyange tu.
We ni lakini iko sawa.
Hivi ukikosa kitu ya kukanyaga hapo huwezi.
Hapo unaokota bure. Huku bedroom ni kubwa hii. Hii ya 25 iko na bedroom kubwa. Na iko na unaona hii balcony unaweza access na kitchen. Na unafulia nguo hapo. Ah, iko sawa. Iko sawa. So acha tufikirie fikirie, unajua sasa mahesabu ni ya pesa. Mahesabu ni ya pesa juu sasa Mi nafikiria one bedroom, kama nataka kuhamia one bedroom, sitaki ipite 20. Hata ikiwa less than 20 the better.
Sasa uniulize kama kuna ya 20.
Ya 20 si ndio hiyo umesema?
Ya 20 ni ile, sijui kama
Choo zote ziko the same.
lakini nitakupea namba yake.
Najua ile unapitianga nyumba mara moja then unarudi uconfirm. Mi hizi ziko, oh, hatujazima stima. Hizi ziko sawa but unaona hii dirisha ndio kidogo ngori. Rigo, unaona aje? Tufikirie. Ndio tufikirie juu parking iko na kubwa sana hapa ndani. Kaka desk ndio nakwambia natafuta. Akakufanya kazi kwa nyumba haka. Kako sawa ukikaa hapa hivi. Wafanya udaku zone. Kako sawa sana. So guys, hapo bado tunafikiria fikiria. Tunaona nyumba si mbaya, ziko sawa at least. They are not bad. Hii apartment ni mpya kabisa. It's very new. So wacha tupige pige maraundi tuone. Ndio hizo namba unaweza onyesha hapo, mwenye anataka apige hapo, mwenye ameona kwa video ikamfurahisha achukue hapo namba apige, akuje ahamia hapa. Tunaweza kuwa neighbors, utajua aje? Bwana. Oh, let's go.
Unaona aje?
Hey, hii kubwa ni kubwa. Hey, ni kubwa. Iko hadi na bell ama hii nini? Oh, hii ni taa. Hey, mwenye anataka 3 bedroom. Hey, cheki dirisha sasa. Kuna view ya barabara huko chini. Hii ni 3 bedroom, si ndio? Na si en suite. Ama ni en suite? Si en suite. Choo na bathroom ziko kando, si en suite. Hata hii si en suite. Ah. Hey, lakini dirisha Rigo. Hii dirisha ni crazy. Mbona aliiweka hivyo?
Haikufurahishi?
Ai, hapana. Mbona unaona vile ame extend hivi?
Siko sawa.
We. We, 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 we.
Lighting, lighting, lighting.
Light. Ah, si ni hizi.
Lighting, hiyo dirisha na light.
Eh, ziko sawa, si mbaya. Ni vile sasa hizo dirisha za kitchen yeah, si za bedroom huko.
Master suite.
Oh, hii ni en suite. We, so guys, najua hatuwezi enda 3 bedroom. Lakini just acha tutuoneshe for the sake of mtu mwenye anataka hii nyumba. This is 3 bedroom inaenda for 37,000. Mimi hata ni siwezi, ni kubwa 3 bedroom kwangu why? Then hizi zina sawa. Uko poa. Hii kuna mtu fan wetu atakuja kuchukua na juu hivyo, but kwetu maybe fan wetu mmoja akuje ishi hapa. Lakini kwangu kubwa. Sawa bro, lakini asante. Si utatufinyia ama tunashuka na wewe? Na hata iko na lift guys, you see. Iko na lift, very convenient sana. Unajua nyumba mingi siku hizi, lakini nyumba mingi siku hizi zinajengwa na lift. Tunaweza pata wapi ingine kama one bedroom hivi, two bedroom zenye za mtu tu mmoja anaanza maisha bro? Haujui?
Saa hii huku kumejaa. Nyumba hii ni kuhama, mtu ataenda tu amepaa.
Huku nako nao unajua ni mtu amehama hii mwezi tu.
Eh, zinakuanga zimejaa.
Huko nyumba zinaenda mbio sana.
Hiyo gate yote inafunguka sola ingia.
Unasema parking ni kubwa?
Sana, hata ukiwa na nne ama tatu.
Unapark huku.
Unapaka.
So guys, tuko kwa this next building, wacha tutafute Tuone nyumba zinakaaje, tuwa plug pia. Unajua zinaweza kosa kuwatufurahisha, but huwezi kufurahisha ukiwa hapo unatafuta nyumba. Imagine na umekaa tu kwa nyumba tunakutafutia nyumba. Mimi mnakulanga rahisi. Mafans wanakula rahisi, si ndio? Haya. Ni floor ya ngapi? Tumechoka.
Tumechoka na bado. Kuna iko third floor na kuna iko fourth floor.
Sawa.
So third floor hiyo.
Hii ni 1.
Hii ni 2.
2.
1 iko juu.
Okay, sawa.
So you have this one.
Okay.
So unaweza face the other side. This side. This side depending the arrangement ya seats.
Oh.
Kama unaona alikuwa na 7 seater.
Eh.
Yeka hivi.
Eh.
Keka hivi, na face uko keka dining.
Oh, okay.
So hii choo na bafu ziko separate.
Aha.
You have a very big kitchen here, najua mama atafurahia.
Hey. Mama tena.
Washing machine, I think you will fix this side.
Eh.
Ah.
Oh, iko na socket hadi hapo.
Oh. Maji ni 24 hours.
Hii ni Ghana, ni bus, nini gas.
Yeah, kuna mtu anapenda ikiwa nje, so it connected with the other side.
Oh, okay.
Hizi vitu zitengenezwa na binadamu.
Eh.
Kama ni kulipuka ilipukie nje.
Ay, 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 hiyo ni fiti.
Kwa considerate.
Eh, hapo nayo hapo umeconsider vizuri.
Consider, si ndio?
Haya, hapo nimeconsider vizuri.
So we have this one and this one.
Aha.
I think they are the same size. You just choose.
Okay. Two bedroom. Master. Eh, okay.
Ah, sasa unaona.
Kona lighting vizuri.
Sasa
Ah, okay, wardrobe.
naweza fanya pia kwa BNB.
Eh. Ah. Sasa ikuwe BNB.
Siku na umeiweka kwa BNB kama mimi.
Na sasa unalala aje na watu wako the same?
Iko tu sawa.
Eh.
Ni kama nimesema mimi tuko na wageni hapa.
Bora kila mtu ashughulikie.
Eh.
You can also check the other one.
Eh, noma.
So that's the bed.
Eh, hapo.
So when I want to see, I just press here.
Okay. Okay.
Alafu you are being allowed to change the color.
The color ya ndani.
Eh, unaweza paka yenye unataka, but sikia kutoka.
White, kwanza white itakaa vizuri.
Kama ile.
Eh.
Angalia ya juu.
Hiyo sasa ni ngapi?
27 tu, sio 35.
27.
Only.
Eh.
Na unaona ni hiyo moja na ile moja.
27 pekee. Eh. Na ile moja.
So the earlier the better.
The earlier the better. Oh, ile iko na wall ya white ile.
Eh?
Ile naona ile nyumba iko na eh.
Hata tumepita. Very good. Kumbe umekuwa mwenyeji.
Hii naona iko na white. Unajua white ina shout from far.
Eh. This one. Huyu ametoka juzi.
Eh.
So hatujafanya painting.
Oh, alikuwa ameipaka hivi. Sasa mbona mrudishe, si mbakishe tu hivi?
Yeye alikuwa ameipaka hivyo. Si tunarudisha yetu, so kuju tumemkata deposit.
Oh.
Tutaki vitu za haramu.
Hamfai kutoa white bwana.
You can imagine this is one bedroom. Hadi mwisho. Very big.
In one bedroom.
Just imagine. N1B.
Ah.
Ah. So unaona ukiwa na 6 by 6 itatoka hapa hadi hapa 6 by 6.
Mpaka hapo. Eh.
So unataka ukiwa na kale kameza yako na kitabu, unajua huwa na kufollow na huwa nakuona.
Ah.
So utaweka vitu zako hapo, ufanye maneno yako hapo.
Eh. Hai, kweli.
So tunafaa kufix nini?
Shower.
Shaju. Alitoa yetu, akaweka yake ile ya madoido.
Oh, oh.
So siku ya kwama akaenda na yake, yetu alipoteza.
Oh.
Ah.
Mkakata kwa deposit.
Ah, kisha tunaona very kubwa sana.
Hey, kitchen ni kubwa.
Very big.
Pia gas iko nje.
Maji 24 hours. The gas pia tumeconnect na balcony.
Hey, kitchen ni kubwa bwana.
Wow. Zitatosha kila kitu hapo.
We.
Very big.
Wow. Pesa ngapi sasa?
Ah, 22 only.
22 only.
Ah. Yeah, this side.
Hey, alafu cheki hii TV area iko na
So unaweza mount pale huku. Na surface anywhere. Haya. Pia
20, hiyo ni balcony ya mtu.
Balkoni yote.
maji, machine hapo.
Ah, hiyo acha mchezo bwana. Eh.
Maji ndio hiyo.
Hapa kupata vacant ni ngumu. Unajua kitu nimeweka hata jana hapa.
Ni ngumu. Hizi
So by kesho, kesho kutwa, by Monday itakuwa.
itakuwa imeenda. Hii ni ka oh, nguo hakuna rooftop unaanika hapo.
Iko. Unaweza tembea.
Oh, huyu ndiye ameamua kuanika hapa.
Unaweza tembea tu juu bado.
Ah, lakini city ni crazy.
Smart, smart. Eh?
Ni kubwa.
Kubwa sana, smart population.
Wa alafu kuna hiyo hata ukiwa na mambo zako huko huko mtu asikii. Wewe umejifungia huko mbali.
I see, smart. Hiyo walijenga na roho moja.
Haya, hii ni kali.
Hii ilikataa kuingia.
Hii kiti.
Unajua sasa hii space ya hapa. Ingekuwa hapa ni afadhali tungekuja na sasa let's see fundi akuja abomoe.
Akuja abomoe.
Sasa atakuwa ameharibu ile nini yake Mm.
Stability. Juu hatuendi.
The rest are full now.
Juu. Ah, ziko sawa hizi. Wacha tuende to make a quick decision.
Kuja muangalie hapa tu kidogo.
Wapi hapa? Ah, kuna haja ya kwenda juu? Hakuna haja. Wacha tuachie hapa tu.
Oh, sawa sawa.
Ah.
Sasa umechukua namba?
Hapo
Hiyo. Utanicall tu niambie.
sawa bro.
Sawa, thank you.
Ah. We, hiyo rigu unaona aje? Moto, kuna joto. It's crazy. Hey, huko nyumba ni hot cake bwana, hii haikai hii. Iko siku kadhaa na iko bado Thika Road. Hey, hey. Hey, hiyo one bedroom ni kubwa. Hey, bro. Hiyo unajua tu ni kuingia uifanye changes zako kama hizo countertop, weke kitu unataka and you are good to go. Ah, it's okay. Hiyo nyumba kungekuwa na lift ingekuwa 25. Si ndio? Parking, cheki parking vile ni big. Na hii gate yote inafunguka. Unajua amesema hivyo. Wa, so guys, sijui, acheni tuendelee tu kutafuta. Hatuwezi onyeshana zote zenye tutatafuta by the way, juu video will be very long, si ndio? So acha tuendelee kutafuta but I don't know, sijui kama bado my mind is on either of those houses zenye tumeona. I don't know. Na feel sitaki kuingia nyumba yenye rigo ya na struggle kutengeneza. Sitaki. So sitaki like nyumba yenye ndafanya a lot of changes, unaelewa? Kwa sahii unajua mi ni mwanaume, nafaa tu kufocus mahali tu pa shelter, mahali pa kulala na ni focus nifanye shughuli yangu. So sitaki nyumba yenye ndaanza kuchange kitchen, ndaanza wa so I hope you guys tutapata kitu nataka. Pia nataka small space. I don't want something big because now I'm living alone. Anyway, sawa, thank you for watching. Wacha tutaendelea.